Kwa hiyo mume bado anampenda, lakini mwanamke anapoona kwamba mambo hayaendi vizuri kama alivyotarajia, utii kwa mume unapungua. Huo sio mpango wa Mungu, ya kwamba hata kama mmefunga ndoa mkaendelea kupendana, mkaendelea kusaidiana, lakini pamoja na hayo yote mambo yakawa magumu, maana tuko katika ulimwengu ambao una changamoto. Wakati mwingine mnafanya biashara haziendi, wakati mwingine mmefanya kazi za shamba hazikaa vizuri. Sasa kama mambo hayajakuwa vizuri, asiwepo mmojawapo anayemwachia mwenzake. Kila mmoja ashiriki katika kupambana akimtia mwenzake moyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndoa zitakuwa na amani na Mungu atawabariki wale ambao wanasaidiana na kutiana moyo wakati mambo yanapokuwa magumu. Mwanamke, usimwache mwenzako akateseka usiku kucha akafikiri kwamba nitafanya nini peke yake. Mkae pamoja, muangalie kwamba kuna hili limetokea, sasa tufanyeje? Maana Mungu ametuleta wanawake tuwe wasaidizi kwa waume zetu, na hivyo tunapaswa kuwatii, lakini wanaume nao wajitambue kwamba wao ni vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika maisha ya ndoa kila mmoja ajitahidi kumfurahisha mwenzake. Ujitahidi kumfurahisha mwenzako, kwa sababu unapomfurahisha mwenzako hata yeye atajisikia kuwa na furaha nyumbani. Wakati mwingine kwa kuwa kumekuwa na shida, wako baadhi ya wanaume au wanawake hawana muda wa kumfurahisha mwenzake. Lugha hazikai vizuri hapo ndani, hata kusogea karibu na mwenzake hakuna. Tutaendelea kuongea. Mwenzako anataka furaha, mwenzako anataka amani, mwenzako anataka kuone kwa karibu, lakini hakuoni kila wakati. Wewe unazunguka tu huko, unakuja saa 5 ya usiku.
Ni kweli.
Hiyo furaha itapatikana wapi? Unajua wakati mwingine wanawake wanatamani sana wawatii waume zao, lakini wanaume nao wengine wamekuwa na kasoro, maana mke anapotazama haoni kwamba yule mwanaume anampenda. Unajua ukimpenda mke wako hutatamani kuondoka nyumbani bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuondoka tu kapiga soga au story kwa mpaka saa 5 usiku. Kwa unaongea na nani anayekupa mawazo mazuri zaidi ya mke wako?
Ni kweli. Mm.
Hakuna. Mungu amekupa msaidizi, tafuta mawazo kwa mke wako, hao wengine ni wa ziada wa kukusaidia. Kwa hiyo mke anaangalia, unajua hata wanawake tunaangalia, hata mimi ni mwanamke, kwamba huyu mwanaume ananipenda ni kweli, mbona kila saa hana muda wa kuongea na mimi? Mbona muda wote anaongea tu na wanaume wenzake huko, mimi ameniacha tu.
Eh?
Kwa hiyo upendo wa kweli unadhihirishwa kwa vitendo.
Asante sana.
Usikimbie kimbie huko mtaani ukaacha mke wako ndani. Siku moja mwanamke ataanza kukudharau na kushusha hadhi taratibu, na mwisho anasema huyu mwanamke ni jeuri, kumbe anaona kwamba huna shughuli na yeye.
Mm? Mm.
Ule upendo ulioonyesha siku mliofunga ndoa. Nilisema juzi kwamba zamani sisi tulipokuwa tumefunga ndoa, watu walikuwa kwenye nyumba za sijui za wazazi, sijui za hao waliotuoa. Lakini siku hizi vijana wa sasa hivi wakifunga ndoa hawaendi nyumbani, wanaenda kwenye mahoteli makubwa makubwa kama wana uwezo kidogo, au hoteli tu za kawaida, au kwenye chumba fulani wanachopangisha, wanakaa huko siku ngapi?
Saba. Saba.
Siku 7.
Saba.
Sasa swali nawauliza wanaume mliowapeleka wake zenu siku 7, au hata kama sio siku 7, hata kama ni 2 3, ule upendo ulioonyesha pale hotelini kwa mke wako upo leo?
Uliza mama. Mm.
Au ulivyomkumbatia kumbatia tu siku ile, mambo yameishia hapo?
Wa.
Sasa wengine wanaishi katika nyumba kama vile ni mtu na mfanyakazi wake. Kwa hiyo lazima urejee kwamba siku ile yule mwanamke ambaye nilimchukua hotelini ninaishi naye hivyo hivyo, ule upendo uliokuwa namuonyesha mpaka leo. Kama utamfanyia mke wako hivyo, utaona anavyokutii.
Mama upo.
Utashangaa atakapofanyia mambo makubwa kwenye maisha ya ndoa. Lakini kama wanaume mnalegeza kidogo, mnawasababisha wanawake wasiwatii.
Amen.
Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetuunganisha katika maisha ya ndoa ndiye anayesema, enyi waume wapendeni wake zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Lakini wanaume nao, wanawake nao wanaambiwa, enyi wanawake watiini waume zenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jioni ya leo wanaume wote mlionisikiliza na wanawake, Mungu anatamani aone ndoa zetu zikiwa na furaha na amani.
Amen.
Anatamani aone watu wakiketi pamoja, wakiongea pamoja. Ikiwa kuna namna ya kutoka kufanya shughuli, hakuna shida, maana hamtakaa hapo ndani wote wawili.
Sawa.
Lakini utoke kwa sababu kuna kitu fulani cha maana unakitafuta.
Ni kweli.
Si kwa kuongea tu huko mpaka kuja mke amelala, amekula chakula na watoto wamelala.
Afu kimepoa.
Sasa upendo uko wapi hapo? Lakini ukifanya hivyo bado unatangaza mgogoro kwenye ndoa yako. Lakini ukija mapema kwa wakati, ukakaa na mke wako, mkaongea mambo ya maisha, utaona mambo yatakavyokuwa mazuri.
Amina.
Jioni ya leo Mungu Bariki sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Muda wangu umeisha. Yako mengi lakini muda wetu umekwisha. Na watia moyo wanaume wote na wanawake kwamba Mungu anazitazama ndoa zetu kabisa, na maana yeye ndiye aliyezianzisha, anataka aone furaha na amani tele katika maisha ya ndoa, maana siku moja atatukaribisha mbinguni mahali ambapo ni kuishi maisha ya furaha na amani. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame tuombe. Mungu Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, jioni ya leo umesema nasi Mungu wetu kwa ajili ya maisha ya ndoa. Umewakumbusha wanaume wote kwamba wawapende wake zao, na umetukumbusha wanawake wote kwamba tuwatii waume zetu. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, kwa vile shetani ameingilia ndoa nyingi, upendo wa kweli haupo katika wanaume, lakini utii wa kweli haupo kwa wanawake. Rejesha sasa upendo wa kweli kwa wanaume kwa wake zao, ili ndoa zipate kuwa na amani na furaha, watoto wafurahie kuzaliwa katika hiyo familia, majirani wafurahie majirani zao, na siku moja Yesu ukitoka mawinguni ukitutwaa, basi tuwe miongoni mwa wale ambao watasema asante Yesu, maana ulikuwa pamoja nasi katika maisha ya ndoa. Tubariki jioni ya leo, bariki vipindi vinavyoendelea, visimamie Mungu wetu. Kila somo litakalotamkwa katika viwanja hivi likawe baraka kwa kila mmoja wetu, tukijiandaa kukutana na wewe Yesu unayekuja upesi. Neema yako na iwe pamoja nasi, tumeomba katika Kristo aliye Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Jamani, wangapi wamebarikiwa na somo la mwinjilisti Mama Narindwa? Naomba mahali ulipo upunge mkono. Leo mama ametendea haki ndoa zetu. Haleluya. Mama leo alikuwa anapiga miguu yote. Ukija mguu wa kushoto anafumua, mguu wa kulia mama anafumua. Hatuna nafuu. Wale ambao tunarudi saa 5 usiku, saa 1 tuko nyumbani. Wale wanaume ambao tumesema kwamba sisi ni kichwa cha nyumba, kuanzia leo sisi ni nini?
Kichwa.
Alafu wanawake wasaidizi wetu. Kwa